Ilifanikiwa kufanya operation na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wa dawa za wanaotumiwa kwa kusafisha dawa za kulevya aina ya bangi. Bangi hiyo ilikuwa imefichwa katika mifuko ya sandarusi minne, na watuhumiwa hao kwa pamoja wote bado wanashikiliwa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa sababu taratibu za kisheria bado zinaendelea. Makadirio ya uzito kwa sasa yanakadiriwa kuwa uzito wa kiasi cha dawa hizo ambazo zilikamatwa ni kilogramu 110. Ukamataji huo unatokana na operation iliyokuwa inafanyika kuanzia tarehe 17 ya mwezi wa 5 hadi tarehe 23 ya mwezi wa 5 ya mwaka huu 2024, ambapo operation hiyo ilikuwa ilifanyika katika kijiji cha Kafisha kilichopo ndani ya kata ya Ikola, ndani ya tarafa ya Kalema, wilaya ya Tanganyika na ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, napenda nitoe shukrani kwa vyombo vingine vyote vya usalama vilivyoshiriki nasi katika operesheni hii na kufanikiwa kukamata kiasi hiki cha dawa kwa maana ya kilogramu 110. Lakini pia nipende kutoa wito kwa wananchi kujiepusha na uzalishaji wa aina yoyote ile ya dawa za kulevya, ikiwemo zile dawa za kulevya za mashambani, mfano bangi na aina zingine za dawa za kulevya. Kwa wito huo napenda pia nitoe namba za simu ambazo ni namba za bure ambayo ni 119, namba 119 ambayo kwa mwananchi yeyote mwenye taarifa aidha za kuwepo kwa dawa za kulevya sehemu mahali fulani, au kuna vijiwa, kuna watu wote wote ambao wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya, basi asisite kuwasiliana nasi kwa namba 119, na taarifa hiyo itachukuliwa kwa usiri mkubwa na mamlaka inafanya kazi yake masaa 24. Kwa hiyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wale wote ambao watakuwa au watagundulika wanajihusisha na biashara au matumizi ya dawa za kulevya. Asante.
Tunapodhibiti na kupambana na madawa ya kulevya, hatuna lengo la kumwonea Mtanzania anayejihusisha na madawa hayo. Tuna lengo la kuokoa nguvu kazi ya taifa letu. Madawa ya kulevya yanaharibu na kubadilisha hata afya ya akili, na afya ya akili ikishaharibika ni kama vile umeharibu injini yote ya gari ama umeharibu injini yote ya mfumo mzima wa binadamu. Utabaki na mtu ambaye ndani yake hata utu haupo, hata uelewa haupo. Tunamshukuru sana kwa kuiwezesha mamlaka hii kufanya kazi vizuri kwa maslahi ya taifa letu. Lakini pili, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewapa afya njema kwa wakati wote, kuanzia tarehe 17 mwezi wa 5 mpaka leo wanapita kwenye kona za maeneo yetu ambayo ameyataja pale kule Kafisha kama sehemu ya kuanzia tu hii kazi, sehemu ya kuanzia tu, kwa sababu kila sehemu lazima kuwe na sehemu ya kuanzia. Pita pia kule Kapanga. Mwenyezi Mungu amesaidia kazi ikafanyika vizuri kwa weledi na kwa ubora wa hali ya juu sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Katavi Mwanambuza Mrindoko kwa maelekezo yake kwetu sisi wasaidizi wake. Lakini tunashukuru vyombo vyote vya usalama katika ngazi ya mkoa na wilaya ambao wameshirikiana na timu hii ambayo imetoka kwa kamishna kama nilivyotangulia kusema. Ndugu zangu, mapambano na udhibiti wa madawa ya kulevya unahitaji nguvu ya pamoja, unahitaji ushirikiano na mshikamano wa kila Mtanzania, kila mwananchi mwenye nia na mapenzi mema ya nchi yetu na watu wetu. Mwenye nia ovu ndio anaweza akaanza kulima bangi. Mwenye nia ovu anaweza kuanza kusafirisha na kuuza bangi. Mwenye nia ovu anaweza akaona bangi lipo afa asiwe taarifa. Tutatumia jukwaa hili na fursa hii kuwaomba sana wananchi wote watambue kwamba madawa ya kulevya ni hatari kwa taifa letu na hayakubaliki. Ninyi mnafahamu Katika wilaya yetu maeneo mbalimbali tumefanya mpango na mipango ya matumizi bora ya ardhi, ikiweko huko Kafisha na Ikola na maeneo mengine na Kapanga, ambako maeneo mengine tunafanya biashara halali ya biashara ya ukaa ambayo inaingiza fedha nyingi kwa maslahi ya wananchi wote katika yale maeneo, kwa maslahi ya taifa letu. Sasa ardhi ambayo tumeitenga kwa ajili ya kilimo si kilimo cha bangi, kilimo haramu, hapana. Tuna mazao ya kimkakati ya kuinua uchumi wa familia zetu, ya kuinua uchumi wa wilaya yetu, mkoa wetu na taifa letu, kama vile pamba, dhahabu nyeupe, ambapo tuna kiwanda pia hapa cha NGS cha kuchambua pamba, soko lake lipo kubwa. Tumetenga maeneo kwa ajili ya kilimo cha mazao ya mahindi, tupate chakula, tupate na cha kuuza nje ya wilaya yetu ama nje ya mkoa wetu ama nje ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais amefanya mikakati mikubwa ya kutoa pembejeo za kilimo, akitoa mbegu bure, akitoa viuatilifu, mbolea kwa bei ya ruzuku, bei ya karibia nusu bei, ili tuweze kuzalisha mazao ya biashara, lakini mazao ya chakula kama vile mahindi, tuzalishe karanga, tuzalishe mpunga, tuzalishe alizeti kwa ajili ya mafuta, tuzalishe mchikichi, tuzalishe tumbaku. Mazao haya yote yanatupatia fedha na uchumi sisi wananchi, na mazao haya yote hayaathiri afya ya Watanzania, na mazao haya yote yanakubalika kisheria, na ardhi yetu ni bora. Hakuna ardhi ambayo mazao yanakataa eti mtu aanze kulima bangi. Tunazidi kuwaomba wananchi watambue na kufahamu sera za nchi yetu. Tunataka tulime nini, tuzalishe nini, tule nini, tuuze nini na wapi, lakini kamwe sio kulima ama kununua ama kufanya biashara ama kuvuta bangi, madawa ya kulevya haikubaliki. Ndio maana Ofisi ya Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, kwa majukumu ambayo wamekasimiwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, wanafika kila kona ya nchi, na kwetu sisi hapa watafika kila kijiji, kila poli, kila popote pale ambapo kuna harufu ya madawa ya kulevya, na hatua zitachukuliwa. Tumepata mfano mzuri wa hawa waliotajwa wawili. Hawa likawe somo, likawe fundisho kwa wengine. Ukilima mahindi, ukalima mpunga, ukalima pamba, hakuna mamlaka itakukamata. Hata kama ungelima ekari 800, ekari 1000, ungelima kwa ukubwa kiasi gani, ukazalisha mpaka ikabaki akamaikia, hakuna mamlaka ama taasisi ama chombo chochote cha dola kitakufuatilia na kukuhoji na kukuuliza kwamba kwa nini umelima mengi sana. Lakini ukilima hata shina moja tu la bangi, wewe uko matatani, na ukiruhusu likaenda likatumika, jamii nzima iko matatani. Utaangamiza wanao wa kuzaa wewe, utaangamiza watoto wa jirani, utaangamiza hata na watu wazima, ili mradi tu yametumika, ama kwa kula ama kwa kuvuta ama kwa kunusa. Wito wa serikali na wito wangu kwa viongozi wote wa ngazi zote, idara ya kilimo tuna maafisa ugani, waendelee kuratibu na kuweka kanzidata ya wakulima wote na mashamba yao, na kwa sababu tumewezeshwa tufike kwenye kila sehemu ambako kilimo kinafanyika, kwa sababu baadhi ya wakulima hawa wamelima mahindi na mle mle wakachanganya na madawa ya kulevya bangi. Sasa tukiafikia maeneo yote, mkakati wetu tutadhibiti mapema, ila wakihisi kwamba hapa hatuwezi kufika, wanaingia kwenye majaribu. Mamlaka imetuahidi itaendelea kufanya kazi, itaendelea kutoa elimu, na mimi nitumie jukwaa hili kuwaomba watendaji wote katika ngazi za serikali, kuanzia watendaji wa vijiji, lakini wenyeviti wa vijiji Mabalozi hata wa Chama cha Mapinduzi, kila sehemu ambapo mazao yanalimwa tukahisi kuna bangi, toeni taarifa. Jukumu hilo tu dogo, toa tu taarifa, alafu zitafika kwenye mamlaka, watafanya kazi kama ambavyo sisi wanaifanya. Tukifanya hivyo tutaokoa taifa letu, tukifanya hivyo tutakuwa tuko salama, na ardhi yetu tuliyopewa bure na Mwenyezi Mungu itatumika kwa matumizi yaliyo sahihi, yasiyo na vikwazo vya kuvunja sheria za nchi, lakini pia yasiyo na vikwazo hata mbele za Mwenyezi Mungu. Hata kwenye vitabu vitakatifu vya Mungu, Biblia na Qur'ani, madawa ya kulevya yanapigwa marufuku. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasikitisha na inaumiza kuona baba mwenye familia ama mama mwenye familia unaiacha.